Naibu gavana katika kaunti ya Trans Nzoia, Stanley Tarus, ametoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo na wananchi kwa ujumla kuwajali wagonjwa wa kisukari ili kuwaepusha na makali ya ugonjwa hatari wa korona.
Let's protect the diabetes patient from COVID by all of us having masks, social distance and sanitizing, so that the diabetes who is more at a risk of having severe COVID does not get that COVID. And at the end of the day, all of us will be happy and healthy.
Madai yake yameungwa mkono na waziri wa afya kwenye kaunti hiyo, Claire Wanyama, akiwataka wananchi kujitokeza ili kufanyiwa vipimo na kubaini hali yao mapema.
In the African region, more than half of the 19 million people living with diabetes don't even know. We could be here and we don't know. But we are happy that the nurses are here. They are actually testing. I think we should take advantage of that fact to know our general status.
Wawili hao walihutubu kwenye hafla spesheli ya kuwajali wagonjwa wa kisukari kwenye kaunti hiyo, huku baadhi ya wagonjwa wakilalama kuhusu gharama ya kusaka dawa ya kudhibiti makali ya ugonjwa huo, wakiitaka serikali ya kaunti kuingilia kati.
Madawa ya pressure na sukari ni very expensive, wageni waheshimiwa. Mara nyingi to buy even one packet, kuna wengi ambaye hawana meshindwa. Kwa hivyo mnapokaa mkumbuke kuna watu wenu kule nje ambaye wanaumia.
For the 10 years nimekuwa nikitumia the two drugs, and also at times tunaenda kule tunapata that maybe insulin it's out of stock. I would also like to ask the county government of Trans Nzoia at least to ensure that the drugs ziko, because our lives depend on the drugs.
Aidha, wito umetolewa kwa wagonjwa wa kisukari wenye umri mdogo kutokata tamaa maishani na badala yake kukumbatia matibabu.
My name is Elsie Mdidi. I'm 13 years. I live with diabetes type 1. I want to encourage all children living with diabetes to not to lose hope, because it doesn't mean it's the end of everything.
Wole Sonjala, habari za CGN Trans Nzoia.